Kuleta ujinga hapa, mnaleta upumbavu wenu hapa, uchafu wenu pelekeni mbele, sio hapa. Na mimi hamtoniweza. Mambo yenu ya kipuzi yenu peleka mbele, sio hapa. Mnaleta uchafu hapa katika uwanja wangu, shenzi kabisa. Sitaki mimi, na nasema atakuja kukauka mtu hapa mchana kweupe. Shwaini, pumbavu kabisa. Mzimu mama mzimu we. Ae, mzimu mama mzimu mama ae. Ae, mzimu we, mzimu ngalila mzimu we. Ae, mzimu ah! Mzimu mama mzimu ah! We, mzimu mama ah! Ae, mzimu oh. Ae, ae, mzimu. Ae, mzimu mama mzimu oh, mzimu oh. Ae, mzimu mama. Mzimu mama mzimu we. Oh, mzimu. Hey, hey, hey. Ae, mzimu mama mzimu ngalila ae. Ae.
Salma. Salma. Hebu njoo mara moja.
Abe mama.
Acha uvivu. Sasa sikia. Kuna sehemu natoka enda kufanya kazi mara moja. Naomba zile dawa nikirudi nisikute ziko tayari. Nadhani umenielewa?
Sawa mama.
Si unanielewa? Uko makini?
Nimekuelewa. Mama. Dada, kama unavyoona hali ya shemeji yako, nimezunguka hospitali zote lakini hapati hata uheni. Hata sielewi nifanye nini.
Pole sana mdogo wangu, maana hili jambo ni kubwa, yaani liko juu ya uwezo wako kabisa, na usichukulie ni dogo, ni kubwa sana sana, zaidi ya sana. Mimi mkubwa nimetangulia kuona, jua mengi nayajua. Kama unavyosema umezunguka hospitali zote, hakuna shida yoyote. Unafikiri kuna nini? Uledi we uliopambana nayo. Kuna kazi mdogo wangu, ufunge zikaze, la sivyo huyu mdomo wangu.
Wangu. Yaani huo ndo mkasa ulionikuta.
Yo, pole sana.
Yaani hata niumwe vipi usisubutu kunipeleka nyumbani. Labda niwe nimefariki, unipeleke nyumbani nikiwa maiti.
Mkataa kwao mtumwa, lazima uende kwenu.
Hapana mke wangu. Yaani kwa mkasa ambao umenipata lazima.
Lakini hapana mume wangu. Kwa hiyo fikia peke yangu siwezi. Ngoja tu nikurudishe nyumbani. Baba, kama unavyoona hali ya mume wangu, sio akula, sio kufanya chochote, kila kitu ni hapo hapo. Nimezunguka mahospitali yote nimeshindwa. Nimeamua tu nikuletee hapa nyumbani.
Umefanya vizuri sana kumrudisha nyumbani. Asante sana. Na kuhakikishia huyo atakuwa salama kabisa na atapona. Nitakukabidhi mumeo, utarudi naye nyumbani. Kwani mmemfanyia vipimo?
Nimeshafanya vipimo vyote baba, nimehangaika hospitali zote lakini nimeshindwa. Nimeamua nikuletee tu nyumbani baba.
Sawa sawa. Basi umemleta mikono salama. Maana hii ni damu, siwezi kumwaga. Sio maji haya. Atapona na ataendelea na shughuli zake. Toa wasiwasi mama, kuwa huru. Sawa?
Sawa baba.
Nenda kanipe maji kwanza ndani. Kanipe maji ya kunywa. Kunoga. Asante sana. Ubarikiwe sana. Amina. Mmeona wenyewe ahadi niliyoahidi mbele ya macho yenu, ndio hii nimeileta hapa. Hii ni ahadi, na sio hii tu, ni kwamba siku ya Ijumaa dhamira yangu ndio itakamilika. Lazima damu itanyweka sana na nyama italika. Na shughuli hizi simtumi mtu, nitazifanya mimi mwenyewe kwa mkono wangu, na wala sipepesui macho, na wala siogopi chochote. Ndio maana nimeileta hii nyama mbele ya macho yenu. Mizimu nisaidieni. We cheketula, cheke cheketula, cheketu, we cheketula, cheke cheketula, we cheketu, cheketula, cheketu, we cheketula, cheketula, cheketu, cheketula, cheketu, cheketula, cheketu, we cheketula, we cheketu, we cheketula, we cheke, we cheketula, we cheketu, we cheketula, we cheketu, we cheketula, we.
Nimekuja kuulizia, mbona kimya sana?
Usiwe na wasiwasi mshirika. Mambo yetu yatakwenda sawa kama tulivyoyapanga, hakutotokea badiliko la aina yoyote. Na nataka nikuhakikishie, siku ya Ijumaa tukikutana pale, nyama italika. Toa shaka mshirika.
Sawa mkuu, maana nimetumwa na wajumbe nije kuulizia. Tunategemea mafuta kutoka katika ile nyama.
Sawa, watoe wasiwasi. Siku ya Ijumaa tukikutana pale, mafuta yatapatikana na nyama italiwa sana. Kuna lingine hakuna? Kuna lolote lile una lingine?
Hapana mkuu, sina lingine. Nimefikisha tu huo ujumbe kwako.
Umemaliza?
Ndio.
Toa shaka, mimi niko makini sana na hilo.
Huzuni nasikitisha, mauzauza kitokea, taanza kusikitika, majabu bado yanatokea. Yani kafala Kafala